Makao makuu ya Yanga hali ni shwari. Baada ya kuondoka kwa katibu mkuu wa Yanga Charles Boniface Mkwasa, kamati ya utendaji ya Yanga ikamteua Omar Kaya kukaimu nafasi ya katibu ambaye anabeba dhamana ya kuisimamia Yanga. Kufuatia nafasi aliyopata Omar Kaya, TBC kamtafuta na kutaka kujua anaisaidiaje Yanga katika kipindi hiki kigumu.
Kwa kuwa hapa hakuna hela, ndio maana niliona cha kwanza kabisa nirudi kwenye timu. Kwenye timu ni washabiki, wanachama na wadau wote wanaoipenda Yanga. Na kwa hiyo nikaona hamna haja ya kuona aibu, hamna haja ya kuficha ukweli, kwa sababu hiki ni kitu chetu. Nimeona kuna hiki, lazima nirudi kwa ndugu zangu, jamani, kuna tatizo hili hapa. Hakuna haja ya kurudi nyuma kufukua makaburi.
Lakini je, anastahili kuongoza timu kubwa ya Yanga?
Hichi kijiti kinastahili mtu yoyote yule ambaye ni Yanga, sio mimi tu, yoyote. Na ndio maana kabla ya mimi wamepita wengi tu, na baada ya mimi pia watakuja wengine. Ni pale tu kuamua kukipokea au kutokipokea, lakini kinastahili kwa mtu yoyote yule. Kwa hiyo imetokea, nilikuwa na maamuzi mawili, kutokipokea au kupokea.
Kuongoza timu kubwa ya Yanga ni changamoto kubwa hasa kwa wanachama. Anazikabili vipi changamoto hizo?
Kuna wakati mwingine unafikiria kwamba hutakiwi pia kuogopa challenges, kwa sababu tumekuja hapa kwa ajili ya kujifunza, hata kama kuna swala la risk, lakini kikubwa ni kutumikia Yanga na kujifunza na kuishi na watu, ujue unapata nini kutoka kwao, unajifunza nini na kipi kitakukuza wewe kama wewe binafsi.
Yanga imeondoka kwenda mkoani Morogoro kwa ajili ya kambi ya kujiandaa na mchezo wa marudiano wa kombe la shirikisho dhidi ya Alger ya Algeria utakaofanyika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Kutoka Dar es Salaam, Jane John, TBC.